E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Licha ya haya mambo yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wake yeye Zari Boss Lady anakuonesha bado maisha kwake ni bulbul. Zari Boss Lady bado anakuonesha maisha kwake bado ni bulbul, na madiri mengine pia yapo yanakuja, na manake hatishiki kwa lolote, hatishiki kwa chochote, kwa kile ambacho kimetokea kati yake pamoja na mwanadada LADYNAA, promoter huyu ambaye alimpeleka huko South Africa. Eti South Africa, alimpeleka huko UK kutokea South Africa. Sasa Zari kupitia akaunti yake Instagram ameweza kupost hapa dili jingine tena. Hii ni Opulent Model, hii ni Opulent Models South Africa 2023, 2023. Opulent Models South Africa 2023 ambako Zari Boss Lady amepata nafasi kwa mara nyingine tena. Mwaka jana lilifanyika na sasa hivi pia linaenda kufanyika ni Juni 29, 2023, Times Square, Pretoria. Unaona bwana, anasema last year ilikuwa ni staff, kwamba was epic, this year we shut it down. Unaona bwana, so yeah, Opulent Models South Africa 2023. Zari the Boss Lady yupo kama official judge. Official judge kwenye Grand Final 2023 Juni. Lakini pia kuna huyu Ryan, naye ni official judge, kuna Dave ni official judge, Ruben official judge, Sophie Ndaba official judge pia. Yeah, ndio hivyo, mambo ni mazuri kweli kweli. Sasa hapa nitaenda kukusomea comment za watu baada ya Zari Boss Lady kuwa amepost hilo dili. Huyu akaja akasema kwamba that is my girl. Huyo ndo binti wangu nayemfahamu mimi. Kwa sababu kwamba Zari komesha yule mwenye jisura bovu kama mjusi kafiri. Anaongea utoporo na wabongo hatumuelewi. Atuachie wifi yetu Mama T. Harudii tena, piga kelele moja kwa Mama T yake wewe. Zari Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kapata uchizi na atapona tu. Kwamba bwana yule mdada Zari Boss Lady anakuambia kwamba kapata uchizi na atapona tu. Kwa sababu kwamba asante, asante sana namna hiyo, hiyo ndo vita ya kisomi. Vaa kumnyanyu gwe ekatoro ogwi. Ameandika hapa kikabila, naona ni Mganda mwenzake huyo. Jamani, lugha gani tena hii? Kwa sababu kwamba napenda majibu yako, hutumiagi nguvu. Kwa sababu kwamba isee utatuwezea wapi ndugu yangu? Kwa sababu kwamba chizi huwa haponi darling. Anasema msimu ukifika vinafyetuka tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti anaumia wewe, kwamba eti anaumia wewe kufanya surgery. Kuna aliyemkataza yeye kufanya au kiungo chake kilipata damage kwa surgery yako? Akaja akasema endelea kumpa dozi Mama T mpaka akili imkae sawa atulie. Pia akaja akasema kwamba anasema kwamba and then Lady Njaa try to prove you wrong. Anasema kwamba that una njaa kama yeye. Akaja akasema ndo uandike long badala ya wrong. So huyu hapa ameandika try to prove you long, long ile ndefu. Akaja akasema kwamba du, nimependa ise. Kwa sababu kwamba Zari anasema usimsahau Gigi wangu bwana. Akaja akasema Gigi kashaharibu, angekaa kimya, hakutakiwa kuongea ongea. Kwa sababu kwamba hajaribu yule ni msemaji tu. Zari hata kwamba Zari hata mwacha, atamshika mkono. Zari sio wa hivyo, Zari ni mwelewa. So hapa watu wanajaribu kumuomba Zari Boss Lady bwana asije akamtelekeza Zuchu, eti Zuchu, asije akamtelekeza Gigy Money huko London. Kwa sababu kwamba mna vituko nyie jamani. Huyu akaja akasema kabisa angetulia tu kama Rayvanny. Tatizo lake yeye ni lopolopo. Kwa sababu kwamba na ndo kinachomponza kila siku hana kifua. Angetulia, kwamba angeanza kumbeba. So hapo watu wanamwambia Gigy Money angetulia bwana. Mwingine pia akaja akasema yule promoter alijua anakuzalilisha, kumbe anajiharibia mwenyewe.
Alizani anawapa kichambo kwamba walizani anawapa michambo wakina mifupa Marekani. Na komwe kama kapigwa jiwe la moto utosini. Anasema ndo kwanza shughuli imeanza na wabongo kujifanyaga watoto kwamba na wabongo kujifanyaga watoto wa jambo ni mifupa wa Marekani, analiwa na vizee, ndio maana anafichaga vibabu vyake. Alichokiandika huyu jamani. Zari Boss Lady akaja akasema timu vibabu oye, anapendaga kweli Zari Mange Kimambi akichambwa. Yakaja akasema kwamba yes queen, we move. Alafu Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba regardless. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sema watu wanapenda sana kutembelea upepo wa Zari Boss Lady, kaa mara Fantana mara Lady Shakahola, ili mradi tu wamzingue. Akaja akasema kwamba eti Lady Shakahola jamani. Yakaja akasema kuna yule promoter njaa akiona hii itamuuma sana. Akaja akasema kwamba tukuimbie tarabu, alijua kwamba tukuimbie tarabu, alijua amenikomoa lakini wapi. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba we move regardless. These are the people of your standard. Anasema don't lower yourself for any madafokasa. Anasema superwoman, God got you. Mwingine pia akaja akasema Lady Njaa, Zari haache kutafuta pesa. Huyu akaja akasema hao ndo type yako sasa Mama T, Zari Boss Lady, sio yule Lady Njaa mwenye macho yamechomoza kama submarine. Zari Boss Lady akaja akacheka kweli kweli. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema hebu cheki majaji wengine. Anasema hao ndo unaweza ukasema ni level yako hata bila kubishana nao. Next time set boundary Mama T. Anasema kwamba don't associate or work with people out of pit. Anasema Zari Boss Lady, wewe ni mtu mkubwa. Zari Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba friend, friend, friend. Na huyu akaja akasema next time I see you with this urine. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba my love, usimpe airtime yule demo mbovu kweli kweli. Kapuku kabisa, hakuingii hata kwa fimbo. Achana naye, unajishushia hadhi yako bwana, usimjibu kwa chochote kwa lolote, hana pointi. Anasema kwamba mpaka dakika hii wewe ni mshindi. Da.